Safi sana, ukiwa mwenye kucheza vizuri sana na wastahili kucheza, waga kubwa tunalifanya ni kuhakikisha tu kwamba tunakutunza juu ya kile, kwa sababu si kizuri kinaonekana, kwa nini tusikione? Kwa nini tusikithamini? Na ndio maana tunakipa awadi kubwa kabisa yapa kupitia Mcheza Kwao straight out kwa Star TV. Edo Fabian niko hapa tayari kupiga story naye, kwa sababu leo niko na jamaa ambaye naamini kama kucheka utacheka sana, lakini kama kujifunza utajifunza sana vile vile. Pointi ya msingi ni kuhakikisha tu kwamba unajua na sisi time hapa mpaka pale tutakapoweka nukta kubwa kukuambia kwamba leo tumemaliza. Karibu sana popote ulipo, soon kuja kukuonyesha yuko so fresh, yuko so clean. Stay and enjoy. Ukitaja jina lake miongoni mwa watu ambao wako vizuri sana katika industry ya comedy Tanzania, nadhani kama sio moja basi mbili, kama sio mbili basi tatu. Ukimnyima mpaka tatu, mimi naamini utakuwa hujamtendea haki. Anafahamika kama Senga, ndio jina maarufu sana katika kazi yake juu ya kile ambacho anachokifanya. Senga, mimi nimefurahi sana mzee wangu leo kuwa na wewe.
Ndio na mimi vile vile.
Una enjoy nikikuita mzee, una enjoy Senga nikikuita kijana, una enjoy Senga nikikuita mshikaji.
Yaani pote hapo umenitega. Ukiniita mzee, mimi mtu mzima, hujapatia bado.
Bado sijapatia.
Kwa sababu wanasema wazee wapite mbele, mimi siwezi kupita.
Oh, vipi?
Vijana wapite mbele, siwezi kupita. Masharobaro wapite mbele, siwezi kupita. Sijui kijana sijui afanya, siwezi kupita. Ukisema watu wazima wapite mbele, ndio napita.
Kwa hiyo kategori yako ambayo Senga unajikabidhi na unajiweka ni kwenye utu uzima.
Mimi mtu mzima.
Okay? Safi. Imekuwaga ni kawaida labda mtu akishakuwa mtu mzima kwenye baadhi ya kazi, uwaga ule ufanisi wake wa kazi unazidi kushuka, na mwisho wa siku akifika kwenye 65 50 na ngapi, kikokotoo kinakupitia, tunakukokotolea pale bwana, na ni yako hii.
Ndio.
Katika uchekeshaji unavyozidi kuzeeka, unazidi kuwa mtamu, uwezo unapungua au inakuwaje?
Ndio. Kwanza kitu kimoja kwamba hii kazi ina aina hizi mbili. Kuna stand up comedy ambayo unasimama unaongea na hadhara kwa kusimama tu umeongea, umepiga tasuti yako nini, yani vyovyote tunavyotakiwa kulingana na hadhara ikoje, umejipangaje.
Okay.
Lakini kuna comedy ya uzalishaji wa maneno na vitendo na uzalishaji wa papo kwa papo. Kwa sababu hata stand up comedy mtu kajipanga, nitaongelea hiki na hiki, nitapita humu na humu na humu. Lakini sisi huwa asilimia kubwa ili wewe furahi, najiandaa tu mada fulani, lakini vingine vyote na download hapa hapa. Kwa ni kipaji, elimu ni nyongeza kidogo ili nijue kudrive vizuri kazi yangu. Kwa namba moja huwa naipenda kazi yangu. Yaani naipenda kazi yangu kuliko ninavyojipenda mimi.
Hebu kwa mfano Senga, sasa mimi nataka nikupe taski moja. Hebu download kitu chochote. Fanya comedy kwa kutumia karakta yangu mimi ambaye niko mbele yako.
Yaani wewe ulivyo.
Mimi hapa yani mimi.
Unacho niudhi. Mimi ndio maana sinaga urafiki na watu. Wewe wenzi wanafuga ng'ombe, wanafuga kuku, wanafuga yani mifugo ya unatufugia, una mpango wa kutengeneza magodoro? Unatenda magodoro, unafuga za nini?
Uchebe, uchebe, uchebe.
Singapore, Bangkok, Bangladesh.
Bangladesh. Laptop. Safi. Anaitwa Senga. Leo imekuwa ni time nzuri sana kwa sababu mimi naamini tuna story nyingi sana tunahitaji kupiga mimi na yeye, lakini pia popote ulipo una vitu vingi sana unahitaji kuvisikia kutokea kwake. Ndio maana leo tukamleta, tuko naye chini, tupo zetu tumekaa hapa Irene Beauty Point, nyumba pekee ya uzuri mjini. Senga pia hakikisha naye pia muonekano wake unasimamiwa vile vile. Senga naye bwana anajikuta mtu mzima akitoka hapa atakuwa sharobaro vile vile. Karibu naye popote ulipo, kama utakuwa mwanadada naamini nyumba pekee ya uzuri ni kwa Irene Beauty Point. Kinondoni Biafra wapo, lakini pia wapo Mtoni Kijichi. Fika pale wafanye muonekano wako onekane maridadi na mzuri kila siku. Senga, uko long time sana kwenye game.
Kiasi.
Kwa kile ambacho ulichokifanya tukupe hongera.
Asante.
Nadhani kulikuwa na mtu kama Mzee Majuto marehemu, naye pia long time sana kwenye game, watu kama kina Joti, kina Pembe, kina Senga.
Sawa, ndio.
Ni kila mtu ana vile namna ambavyo alivyotaka kuingia. Kuna siku nilikuwa nazungumza na marehemu Mzee Majuto, aliniambia sanaa ilikuwa alianziaga JKT, wakaja wakamchukua akapita akaja kule. Tukitaka kumfahamu Senga Na sanaa yake anawezaje kuielezea kule ambapo alipotoka?
Kwanza Senga original kabisa anaitwa Ulimboka Anangisye Mwalolesa.
Huyo wa Mbeya bila shaka huyo.
Yani ili jina la yani Senga sasa la comedy limeanza, naitwa Senga Kijumile. Sasa mimi sanaa yangu haijaanza JKT wala sijui nini Field Force wala wapi. Kila mtu ana anga zake alikotoka. Umenielewa? Mimi sanaa yangu rasmi nimeianza miaka 80. 80 nilikuwa na maisha mengine ya kawaida, lakini kaja kukolea zaidi nikiwa na ajira. Kwa hiyo nilikuwa najibana, natoroka kwenye ajira kidogo naenda kufanya sanaa, lakini sikosi discipline ya kuharibu kazi. Kwa sababu najua hapa naenda kujipanga naenda wapi. Kwa hiyo ni sanaa ambayo ilikuwa bado haiko kwenye vyombo tunavyovitumia. Unajua wengi wanaonekana ni wasanii kwa sababu baada ya vyombo nani mambo media
Social network sasa hivi nini, ulimwengu wa mitandao.
kwa tulio wengi enzi zile waliobahatika ni wazee wetu akina Mzee Jongo, kwa sababu walikuwa wamekaa upande huo moja kwa moja kwamba sasa ni shughuli yangu moja kwa moja. Lakini sisi wengine hata huyo Majuto awe Pembe awe nani walikuwa na ajira zingine. Kwa ile ilikuwa ni ajira pembeni. Mimi katika maisha yangu nilianza rasmi sasa baada hata mambo ya nani kuja, nimeanza rasmi mwaka 94 ile sasa naacha shughuli zote
Unasema naingia kwenye comedy.
kwenye comedy tu, ni sanaa ya kuigiza basi.
Kwa nini uliona kwamba comedy mimi ndo kazi nahitaji kuifanya? Kwa sababu siamini kama kipindi hicho comedy ilikuwa na heshima sana kiasi kwamba ya kumuinspire mtu.
Okay, unachoongea umenyosha. Asilimia kubwa ya sanaa za nyuma wengi walikuwa iliwekwa kwamba sanaa ni burudani, ilikuwa bado haijaingia kwa sanaa ni kazi. Sasa hivi sanaa ni kazi na ni dili. Umenielewa? Mimi niliotea tu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwamba ngoja nikae hapa, Mungu ameamua mimi nilikuwa mtumishi na mimi nilikuwa mambo ya ardhi, upimaji na ramani. Ndio tuliobahatika mara ya kwanza redundancy wakati wa mzee Mheshimiwa Rais mstaafu Mwinyi akiwa rais. Ndio 94 tukapunguzwa, kama mko 20 mbaki 5.
Mkapunguzwa.
Mko wangapi sasa? Ile ilikuja tu pu. Sasa wewe mwenye akili zako utulie, ni kitu gani kitakachofanya mimi? Maana kuna watu wengi walipoteza na walikuwa hawana hata afanye nini. Mimi nikasema Mungu alishanipa hiki, nitakuwa mahali hapa. Na bahati nzuri au mbaya, kipindi kile mimi ni msanii, niko tofauti na wenzangu, kwa sababu Mungu aliniumba kama mti, mzizi, shina, nini. Mimi ninaposema msanii nachora, napiga mziki, nafanya nini, yani chochote naweza.
Senga unachora?
Na nimefanya kazi mpaka kwenye media vile vile za katuni. Mashahidi ndugu zangu akina Kingo, wakina nani, yani lete mara moja.
Kwa hiyo Senga, tukikupa karatasi hapa unaweza kufanya jambo? Karatasi hapa Senga.
Lete mara moja.
Tunataka ufanye jambo sasa. Haya, peni hapa.
Mimi nakucholea katuni tu ndio cha kwanza. Okay.
Kwa muda usiozidi dakika 5. Hiki ndo kitu ambacho choweza kutoka nacho. Mimi siwezi, ila Senga kafanya hiki. Niambie wewe unampa nyota ngapi Senga juu yake ambacho alichokifanya? Abaki kwenye uchoraji Senga au arudi, amini aendelee kubaki katika uchekeshaji, aendelee na uchoraji? Tupe comment yako kwa kodi za hapo ambazo unaona chini ya televisheni yako zinapita, lakini tupe comment yako kwa Instagram, Facebook na Twitter. Hii ni miongoni mwa talent ambazo yeye Senga ako nazo za uchoraji, na akatuonyesha picha hapa ambayo Senga amejaribu kuichora. Mimi design naona kama ametisha vile Senga. Kwa nini sasa Senga hukutaka kusema labda ustiki katika uchoraji? Sasa hivi naona kuna wachoraji wengi wakubwa wanapiga pesa, tunaona watu kama kina Masudi Kipanya wanachora, na wengine kibao.
Kina Mpangala, kina Kingo, kina Msigayo.
Kwa nini yes, kina Mpangala, kina Thani Mpangala, kina Kingo wale? Kwa nini ukutaka kujipambanua huko?
Kila kazi ina kuna waliotangulia na tuliokuwa tunafuata.
Okay.
Wenzetu walitangulia sokoni tayari. Sasa mimi nilikuwa mtu mzima, nataka niingie rasmi, nikakuta mlango haufunguki haraka haraka, ili niseme sasa ngoja nikae hapa ili niwe nistiki kwenye hii.
Okay.
Ikana process ndefu, wakati mimi kule ni forward nyumbani.
Watu wanategemea.
Kwa nikaangalia kipi kinaniwezesha kwa haraka. Kwa nikaa nacheza na vyovyote. Hiki kinanikosesha usingizi usiku nafanya, Mchana naingia mziki. Sasa ikaja shughuli zetu za sanaa, maana unachukuliwa na kampuni kwenda wapi, unakaa mwezi mmoja miwili, unashangaa unakosa adabu kwenye kazi moja, nako kule unatenda.
Nyingine.
Sasa ikabidi niwe mstaarabu, mshika mbili moja mponyoka.
Moja.
Kwa nikawahi kabla hazijanishika hazijaniponyoka, nikasema wapi kuna nafuu huku, ndio nikaamua bora ni stick na sanaa tu, kwa sababu huku natumika wakati mahali popote na wakati wowote.
Okay. Hapo hapo. Umezungumzia kitu nyumbani. Watu wengi sana waga wanaamini labda watu wanavyojichekesha vile sometime wanavyojichetua, yani ndo mazingira ya kazi yako yako hivyo yani.
Ndio.
Waga naamini inaweza kapelekea hata heshima nyumbani ikapotea yani. Sometime yani wanao labda akikuangalia, mke wako akikuangalia, ndugu za mke wako akikuangalia, return back yake inakuwaje yani?
Alafu kwa bahati mbaya sana wanavyotuchukulia ni kweli, wanatuchukulia ni kama Tommy na Jerry. Hata akikuona barabarani, Senga njoo hapa tusalimie, ana umri hata hapa hujai, mtoto mdogo kabisa. Lakini kwa bahati mbaya kuna wengine hata akina mama kuta kasenga kale kana kuja, kumbe mwenzao hata shule kawazidi huko. Kwa hiyo mimi mtu naye mlango kwamba hii ni kazi, na mheshimu sana mkangu. Alinikubali wakati kanizidi hata shule. Kaenda shule vizuri. No. Kwa hiyo anaishi na Senga mwenye heshima zote kwenye familia. Na mimi nina wakwe, nina na mnifowili kwenye familia yangu. Umenielewa? Sanaa ya wengi wa Tanzania au Afrika wengi ni wachache ambao hawajaelewa nini maana ya comedy. Na alafu wanashindwa kutofautisha katuni ya kuchora na mtu kama ila akitaka aje misabini labda ndio sasa, hey, kumbe na mzungu lakini kwa Mwafrika mwenzake mchekeshaji chekeshaji, kumbe ile ni kazi kuliko hata kazi alionayo yeye.
Okay.
Hasa hii mbona imeniweka mpaka leo, pressure ya maisha inaenda yani taratibu, sio tajiri sio masikini.
Na maisha yanaenda, unaishi.
Naishi kwa sababu kusema masikini ni dhambi.
Senga.
Mimi labda usiniambie fukara kidogo nitakuelewa elewa.
Okay. Senga, kuna uhusiano gani kati ya uchekeshaji na watu wafupi? Why nakuuliza hivyo?
Safi.
Ukimwangalia Mr Bean mfupi, hana kimo.
Sio mfupi.
Mr Bean mnalandana tu Senga.
Sio mfupi.
Kubali kataa.
Wewe umechanganya.
Sawa, ngoja nimalize swali langu.
Umechanganya.
Sawa, utamrekebisha mwisho wake. Tukienda kwa mtu kama Charlie Chaplin, the same kimo.
Huyo ndio ongelea mfupi.
Tukija kwa Senga, the same kimo. Tukija kwa Joti, the same kimo.
Bushman.
Marehemu mzee wetu mzee Majuto, Bushman mimi simweke katika karakta ya wachekeshaji.
Na Bushman je? Okay.
Kevin Hart mchekeshaji, the same kimo.
Ndio.
Kuna uhusiano gani hapa kati ya uchekeshaji na kimo cha ufupi?
Yaani hilo inabidi tu download wote kwa Mungu. Tu download itatupa jibu.
Lakini kwa hapo kwa kilichopo
Iko hapa hapa. Mimi najua sasa na kusema basketball yawezekana ni kwa sababu ya ile sifa ile ule mchezo ni kwa sababu ya watu.
Yes. Warefu.
Yeah. Lakini ukija kwenye ngumi Matumla alikuwa mrefu.
Sawa.
Anaweza kaja mwingine, kwa mfano yupo bwana mdogo Mwakinyo kaenda hewani kama mcheza basketball, lakini ni kipaji tu, Mungu aliamua tu.
Sasa kwa nini hatupate wachekeshaji wengi wakawa warefu?
Wapo isipokuwa hawajajulikana.
Na kama wakiwa warefu lazima watakuwa wembamba.
Inategemeana.
Nani Senga?
Inategemeana.
Senga nani? Mimi nina 10,000 sasa hivi hapa Senga, nitajie mwigizaji mchekeshaji mrefu mnene. 10,000 sasa hivi hapa Senga mimi natoa.
Kwa ina maana hata Nyerere alikuwa mfupi.
Nyerere sio mchekeshaji.
Mchekeshaji alikuwa anaongea watu wanacheka wote, mpaka wazungu wanacheka.
Nyerere mwanasiasa. Senga na 10,000 nitajie mchekeshaji mrefu mnene.
Ndio comedian namba 1 Tanzania, Mwalimu Nyerere.
Nani? Ah, Mwalimu Nyerere mwanasiasa bwana.
Ndio alikuwa comedian, hawezi akakaa dakika 2 watu hawaja tena stand up comedy.
Eh. Eh.
Penda usipende, umechanganyikiwa na nini, unakuta unatulia mwenye. Hata unashangaa umekaa masaa 5 upo.
Uh-huh.
We, ndio comedian namba 1 Tanzania.
Senga cement yangu kaishinda, nairudisha kwako wewe. Nitajie comedian yoyote ambaye unamfahamu ambaye awe mrefu na pia mnene. Comedians wengi sana kwa research yangu ndogo niliyoifanya, wengi ni wafupi na ni wembamba, akiwa mrefu atakuwa mwembamba. Why hatuna comedian warefu na wanene? Senga kashindwa 10,000 yangu kaikosa.
Mbona mzee nani?
Nipe wewe, ukiweza mimi nitakupa.
Mzee Jongo alikuwa mfupi.
Safi.
Mzee Jongo alikuwa mfupi.
Nani?
Jongo.
Jongo. Jongo bado hakuwa na mwili huo.
Mzee Kipara alikuwa mfupi.
Mzee Kipara hatuwezi kumweka katika kundi la wachekeshaji au ni waigizaji wa kawaida Senga.
Mzee Pwagu alikuwa mfupi. Onyango ni mfupi.
Senga vipi?
Onyango mfupi.
Wenyewe hakuwa na mwili mkubwa.
Eh?
Eh.
Wewe ninakukamata taratibu hivyo.
Sasa nipe comment yako, lakini pia nadhani kwa nini wachekeshaji wengi wanakuwa na vimo fulani hivyo fupi. Tupe comment yako kwa kodi ambazo unazoziona. Hii ni Mcheza Kwao, iko so fresh, iko so clean. Combination bora kabisa kwangu Edo Fabian pamoja na Senga, tuko hapa tunapiga story. Kuna vitu vingi sana tumeshazungumza na tuna vingi sana tunahitaji kuvizungumza juu ya kile anachokifanya, juu ya maisha ya Senga, lakini pia juu ya vile vichekesho vyake vingi ambavyo vimekuwa vimepia kutokea kwake. Irene Beauty Point, point pekee ya uzuri town, Kinondoni Biafra, Mtoni Kijichi, fika wakupe kile ambacho unastahili kama mwanadada. Kwa watoto wako vipi? Kuna yote pia tutegemee tuje kumuona kwamba anakuja kupita njia ambazo Senga anapita?
Chanzo cha hizi kazi msingi kwanza ni hatulisishi, isipokuwa yawezekana kizazi tu kipo. Kulisisha ni kusema safari hii namlisisha mtoto wangu hivi, namlisisha gari, namlisisha kiwanja, nyumba.
Okay.
Lakini kwenye hizi vipaji kunakuwa na kaasili.
Okay.
Sisi kuna kaasili tu kwa ucheshi kwetu. Na babangu wala kuniambia niwe nani kwa kunifundisha wala kufanyaje, isipokuwa alikuwa ni mtu rafiki yangu namba moja, japo alikuwa mtu mzima sana. Kwa hiyo imeenda imeenda, na mimi kwangu nahisi tu nimeona miongoni mwa vijana wangu kuna wawili hawa ndio nina imani nao.
Okay. Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne tu.
Okay. Kwa hiyo katika wanne unaamini au kuna wawili?
Katika watoto wanne na mtoto wangu wa kwanza aitwa Peter, wa pili Ipiana. Huyo Ipiana sasa ndio kwa kweli kawasha indicator kabisa na gari la ambulance kama vile nipisheni.
Anakuja yani.
Na kuna wa mwisho naye huyu yani kwa kweli nina imani hiyo, lakini niko makini tu kitu hiki. Kwa mfano huyo Ipiana nataka asilemae sana kwa muda huu bado, yani adili na shule asome mpaka ifurumie, afu nakuwa unamuelimisha, unataka ufanye fanye hivi.
Kimo. Okay.
Hata wale unaona wakina fulani, wakina Arnold Schwarzenegger, si wakina nani wakina nani, wote ni kwa sababu wamesoma.
Yes. Sawa.
Bila kusoma haiwezi. Kwa kweli mimi wapo hawa wawili nawaamini.
Mimi najaribu kwenda nje. Najaribu kuangalia comedians wengi sana wa kimataifa, especially labda sehemu kama Marekani.
Ndio.
Kule unakuta comedians wao wana heshima kubwa sana.
Ndio.
Pia hata katika vipato wana vipato vikubwa sana. Lakini bado comedians wetu tukirudi huku, yani wamekuwa ni watu fulani hivi wa kuchukuliwa poa poa yani. Unajua kule wenzetu comedians anaweza mpaka kafikia hatua anataka agombee urais fresh yani.
Kwa kweli huko
Unadhani kwa nini sisi comedians wetu wa Kitanzania hawapati heshima tofauti na comedians wengine ambao wanavyofanya? Yaani unachukuliwa poa poa, yani hata kwenye sini akipewa atapewa sini ya kufungua geti. Why inakuwa hivyo?
Kwa kweli chanzo ni msingi. Baba wa taifa alielemewa tu kidogo, lakini alikuwa na nia njema na alipenda wasanii kama nilivyosema mwanzo, na alikuwa msanii. Lakini tumeanza kutiwa moyo na serikali iliyopo. Magufuli naye amelisi kila kitu mpaka ucheshi mwenyewe. Yaani yule ni anabadilika kulingana, ni kama unga wa ngano Magufuli. Anakufurahisha, vyovyote yani anatumika. Kwa naye bado kwa asili yake, kama unaona picha zingine anapiga na ngoma, akiongea hawezi kuongea kila kitu mkali, sio kama anavyosema, anakufurahisheni, anakutibu, anakufanyaje, anakusaidia yani kwa sasa hivi ameanza sasa kututibu mpaka wasanii kuheshimu kazi yetu. Serikali tuseme iliyopo imeanza kutambua na kutusaidia kupitia chini ya waziri wetu Mwakyembe kwamba sasa hivi kweli serikali ya JPM tumeanza kutiwa moyo. Ndio maana mlango umeanza kufunguka. Umeona akina nani Professor J japo sio comedian tayari ameshaanza penya.
Kapenya.
Nena. Mwenzetu alienda, lakini alienda pupa Kingwendu.
Kingwendu ne. Pupa ya Kingwendu liko vipi?
Alienda pupa.
Pupa yake ile vipi?
Tulia, kaa, onyesha uwezo kwa wananchi wako. Usitumie, unajua usanii ukitumia eti jina kwa sababu mimi naitwa Senga, sasa ngoja nikagombee. Kila kitu kina hatua zake. Umenielewa? Kina hatua zake mpaka baadaye uwe kweli kiongozi. Kwa mpaka sasa sio kwamba wasanii comedian hatuaminiwi, tunaaminiwa vizuri, isipokuwa tunakuwa na pupa sisi.
Kwa hiyo kuona kuniambia Kingwendu alikuwa hajatosha kugombea.
Nenda taratibu. Alikuwa hajakidhi vigezo maalum kwa sababu alikuwa yeye bado kidogo, isipokuwa kukubalika, watu walimuelewa.
Vigezo gani ambavyo alikuwa Kingwendu hajafuzu?
Lakini hizi kazi, na ndio maana kazi yoyote lazima utiwe kwenye semina.
Sasa niambie, aliwaiongoza hata mtaa? Aliwaiongoza hata nani? Maki uongozi wake ni kuiongoza serikali yake ya nyumbani.
Kwa hiyo unamchana Kingwendu.
Ila mimi nampa ukweli, takia aanzie kwenye udiwani, sio kwenye ubunge. Angeanzia udiwani. Umeona? Kuanzia hapo ndo najifunza vitu vingi kwamba sasa nimetosha, unaingia kwenye kugombea ubunge. Kwa sababu hatua ya ubunge ni hatua moja ya juu.
Okay. Wewe unaweza ukaingia huko.
Mimi naangalia kipaji, kama nina kipaji cha kuongoza, wanaojua ni watu, sio mimi.
Kwa hiyo maamuzi yako.
Mimi naweza kaingia kwa tamaa na mimi niwe kama fulani. Mbona mwaka juzi watu walikuwa wanagombania safari hiyo oho, kwa sababu hakuna dili tena.
Ukijiangalia Senga, ukijiangalia unadhani wewe unaweza ukaja kugombea sukari katika mipango yako mbeleni?
Hapana, mpaka sasa hivi sijatambua.
Hujatambua.
Ingaje watu wananielewa, lakini najua wananielewa sio kwa uongozi. Wananielewa na kunikubali kwa sababu nawapa burudani. Unajua ni vitu viwili tofauti.
Okay. Sawa.
Kuna I love you ya mapenzi haya mengine ambayo na tafsiri mengine, lakini kuna I love you ya kukupenda wewe kwa sababu wewe ametokea kufurahi kwa sababu unamburudisha. Sasa tuna tafsiri tofauti kwa watu kukukubali, sio kwamba kukukubali kiuongozi.
Sawa Senga, mimi nimekuelewa sana. Sasa hivi kuna wachekeshaji wengi sana wamekuwa wanakuja. Hawa ni maarufu sana wachekeshaji wa Instagram. Wengi wanaita hivyo. Yaani wanatokea kule yani. Mtu anatengeneza clip yake dakika moja akafanya anachofanya, kimepata views labda elfu ngapi, anakuwa anaingia kwenye list na wachekeshaji, anapata endorsement, anafanya, jina limekuwa. Kuna nyinyi wachekeshaji ambao mlikuwa kwenye mainstream huko.
Hapo ndio nakurekebisha. Wale ni wachekeshaji, mimi sijawahi chekesha toka nimezaliwa.
Sawa. Wewe hujawahi kuchekesha.
Hao ndio wachekeshaji, mimi mfurahishaji.
Wewe mfurahishaji.
Kwa sababu kucheka wanacheka wenyewe. Kwa hiyo siwezi kumlazimisha mtu acheke, kumforce mtu acheke sitakagi.
Ah, wewe ni mfurahishaji. Okay.
Nitafanya kitu ufurahi. Kwa kucheka ni wewe. Kwa mimi ni mfurahishaji.
Kwa hiyo nataka kuniambia tofauti ya nyinyi na wale, ndio swali langu lilikuwa linakuja.
Unanielewa? Kuna watu wanakuforce anataka afanye hiki mpaka ucheke. Wakati sio lazima. Tumia akili sana. Aidha kwa kuongeza kwa vitendo, lakini usilazimishe, fanya wewe ndivyo ulivyo. Kuna hicho ndio kitu kinawasumbua. Wewe unaponiangalia unajua naigiza.
Okay.
Unafikiri kitakuingia? Sina, unaona kabisa nakulazimisha. Mimi nataka unione ndivyo nilivyo, kama wanavyotuona Tommy na Jerry, yani kama ndivyo ndio akili yangu, ndio wajue hivyo. Usilazimishe ngoja nifanye na hiki watu wacheke.
Okay. Hapo hapo Senga umezungumzia kitu cha Tom na Jerry.
Ni kosa.
Ulikuwa uko close sana na mshikaji wako Pembe na mlitengenezaga chemistry.
Ndio. Sio nilikuwa niko.
Sasa hivi hatuwaoni tena sasa.
Hatujachomelewa.
Ha? Nini kiliwavunja?
Kwamba utakaponiona muone nani?
Nini kiliwavunja?
Wapi? Tuko salama, hatuna POP, hatuna nini.
Hatuoni tena ile chemistry.
Tumesisi bado tuko vile vile. Unavyomfahamu siku zote ni vile vile mpaka leo.
Okay.
Tuko wote isipokuwa je, oda imekuja na nihusu mimi na Pembe? Oda imenihusu, anaweza kaitwa Pembe yuko kwingine afanya mwingine huko, zingine tu pamoja, zingine tunafanya wote kwa pamoja, labda ni mtaji wetu tunafanya siko pamoja. Lakini kuwa mimi na yeye sio tairi za bodaboda kwamba kikata huku na mimi huko, nimekata huku na mimi ni Ila kwenye majukumu mengi utatuona tuko pamoja kwa sababu tunajuana. Na ukitaka kweli jukwaa likae sawa sawa, ni kweli kabisa. Lakini sasa hivi niko hapa, yeye yuko kule.
Okay.
Kwa hutatuona kwenye kazi za labda za, lakini kwenye kazi za jukwaani sisi kwanza wengi hawajui kwamba tunakaa tofauti.
Okay.
Wanajua tunakaa labda nyumba hii nyingine au nyumba moja. Lakini kumbe Pembe na serikali yake na mimi na serikali yangu ya nyumbani, lakini maana nako nyumbani ni serikali. Kwa sababu mimi
Na kule ukikamatika kule ndo shule yenyewe imeisha.
na nikamatika na nani?
Eh? Na mwenye serikali yake.
Na mimi ndio Magufuli.
Huyu Pembe si Pembe tu, lakini kuna mtu nyuma
Mwenzangu ule mimi kwa nyumba yangu na mimi ndio Magufuli.
ndio unavimba. Okay, safi. Pembe umekuwa ukitumia sana, kuna maneno ambayo hata hapa pia umeyatamka. Sijui maneno gani, maneno ya kawaida ambayo unayatumia unayaconvert yanakuja kuonekana as if unamtusi mtu. Idea ya kutumia sijui niseme ni ufurahishaji mwenyewe umesema eh?
Ndio.
Ni ufurahishaji ule.
Ndio.
Nini idea yake ya kila mtu?
Kwenye kufurahisha ili mtu acheke, sanaa yetu ya comedy ina vitu hivi:
Vitatu.
kufurahisha ili mtu aburudike, ni kazi ili nipate chochote, ni elimu, kupitisha elimu kupitia hiyo. Sasa naweza nikatumia maneno hapa na pale, lakini ili nihakikishe umefurahi, naweza nikafanya kitu ambacho, ndio maana nasema wote mmezoea kutukanwa matusi ya nguoni. Sasa mimi natukana ya mwilini, ndio hayo.
Ndio nitakutukana kweli kama hivi kiniuzi nakutukana.
Mm.
Bangladesh, YouTube.
Mm.
Utakosa kukasirika wewe?
Mm.
No.
Okay.
Yani ni ubunifu tu wa kutaja kitu, sio tusi, lakini nilivyo sura yangu nikikasirika, asiyeelewa anajua amenitukana, yani mimi kumbe mimi nimetukana jiji la wapi si huko.
Mm. Hebu tupe matatu mapya.
Mapya kabisa.
Mapya kabisa ambayo tujayasikia sasa hivi Senga.
Ai, chi, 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 chi.
Tupe pale, tupe pale.
Ulichoniudhi ni hapo. Mimi nimetembea dunia nzima mpaka Mheshimiwa Rais anajua nchi zote za ng'ambo. Kwa hiyo unaniudhi kabisa hapo mimi. Para magamba kaputi.
Rudia tena.
Mimi nimekuambia unaniona mimi mshamba eti.
Yeah.
Nimetembea nchi zote, nchi mpaka Mheshimiwa Rais anajua. Na ole wako mimi unichezee para magamba kaputi. Hivi kwa haraka haraka unanionaje? Unaniona mimi cheses?
Tena short kabisa.
Singapore Diagnosis,
Tatu.
British Airways, Bombardier.
Lakini exclusive nakupa kuhusiana na Senga bwana, kama uifahamu, Senga pia ni jamaa ambaye yuko vizuri sana kwenye soka katika kulishabikia, kucheza hajui na uhakika 100%. Hata nikimpa mpira hata danadana mbili hapa Senga apigi. Lakini kwenye kushabikia anaweza kushabikia. Ni shabiki wa Yanga kwa Tanzania, lakini pia ni shabiki wa Man U. Ungezaliwa leo ungekuta Man U ambayo uliyokuta, ungechagua kushabikia Man U ya sasa hivi?
Unaona? Nilikuta
Ndio ungezaliwa sasa hivi unaikuta Man U ya sasa hivi.
nisingejua kwa sababu sasa hivi ningekuwa na akili mpya kabisa tena ya sasa hivi, kwa sababu dunia ile na hii tofauti.
Okay. Mm.
Umenielewa?
Yanga?
Yanga.
Mm.
Yanga rafiki yangu. Yanga yani toka mimi nazaliwa napata akili ndio nasikia Yanga tu.
Mm.
Kwa hati inakuja Simba.
Okay. Mm.
Ilikuwa inakuja baadaye tu kama basi tuko toka hapo. Kwanza nikaanza kujua wachezaji wa Yanga nini, nikotoka hapo nimekuwa nasoma shule ya msingi mpaka nakuja mpaka leo. Usiniambie habari yoyote Yanga itaifunga mabao 800.
Okay, nikikuwekea hapa peni, hapa Simba unachagua nini?
Peni.
Kwa nini Simba huipendi?
Simba?
Mm.
Wewe sikiliza, hata serikali tu inakuwekea X kwa rangi gani nyumba yako kama itakiwa.
Nyekundu.
Na nyumba yako kama inatakiwa mtu afuate utaratibu na serikali imekuheshimu, naweka rangi gani?
Hiyo hiyo.
Hakuna.
Mm.
Ikipigwa nyekundu bomoa bomoa, inakuja tinga tinga. Ikiweka kwa alama ya kijani, huyu anastahili haki zake zote na heshimiwa.
Alipo.
Kwenye mataa ikiwa rangi nyekundu nani make simama, huna ruhusa kupita.
Simama. Mm.
Ukipewa ya njano au ya kijani, yani zote zinakuruhusu bwana, be free.
Jiandae. Nenda. Uende. Wachane Simba sasa leo.
Unaona? Sasa basi unanisha. Nilikuwa nina watu sijui nini Rahela amefanyaje, mmemtimua. Mbona nyinyi huyo huko mwenyewe naona hali ya hewa kidogo imechanganyikana. Baghdad.
Safi sana. Naamini kila kitu Senga tayari kashamaliza juu ya kile ambacho alichoweza kukizungumza. I hope imekuwa show nzuri sana, naamini umeweza kufurahi, lakini umeweza kujifunza vile vile kwa kile ambacho alichoweza kukizungumza. Imekuwa safi, imekuwa nzuri sana kutoka kwake Senga pamoja na Edo Fabian. Basi niambie leo sisi tunaweka nukta kubwa kwa style hapa. Hope kwamba next week ukipenda nani aje onekane, nani aje akalie kitiki hapa. Nipe comment yako alafu mimi nitalifanyia kazi vile vile. Edo Fabian leo nimemaliza. Next week tena. Freddy Siki kasimama nyuma kamera, Emmanuel Sweta na timu nzima. Senga, asante kwa time yako brother.
Asante pamoja.
Next week tena karibu.
Hamna neno.
Haina noma.
Pamoja sana.
Poa.